Bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga hatimaye amejibu kile ambacho amekizungumza bondia mwenzake Shabani Kaoneka kufuatia kuwepo kwa kile ambacho amekizungumza juu ya bondia Karim Mandonga kupewa sapoti kubwa na media, makampuni mbalimbali kuliko hata yeye Shabani Kaoneka ambaye alishinda katika pambano lililofanyika siku chache hivi karibuni kwa kumtandika bondia huyo kutoka Morogoro kwa KO. Kile ambacho amekisema bondia Shabani Kaoneka kipo hapa katika posti yetu iliyopita, akizungumza juu ya hiko ambacho nimekubainisha kwamba hapewi sapoti kubwa na media na wadau mbalimbali, tofauti na kile ambacho kinaonekana kupewa sapoti kubwa kwa bondia Karim Mandonga. Sasa hatimaye Karim Mandonga amejibu malalamiko hayo ya bondia mwenzake Shabani Kaoneka kupitia katika mtandao wake wa Instagram. Namzungumzia bondia Karim Mandonga, ameweka video inayomuonesha bondia Shabani Kaoneka akitoa malalamiko hayo kwa media, ambayo alisema kwamba aliyepigwa anakuwa tajiri, mimi niliyeshinda na kuwa maskini. Aliyazungumza hayo Shabani Kaoneka katika video hiyo iliyowekwa katika mtandao wa Instagram wa Karim Mandonga. Na kisha katika maelezo bondia Karim Mandonga akaandika, da Shabani ndugu yangu, mi naamini kabisa riziki inatoka kwa mafungu na kwa muda maalum aliyeupanga Mungu. Swala la nani afanikiwe nani aishie njiani ni majukumu ya Allah. Mimi na wewe hatupaswi kumlaumu mtu yeyote yule katika tasnia hii ya mchezo wa ngumi na watu wa media kiujumla. Hata mimi sijawahi kuwaza kwamba ipo siku nitasimama kama superstar mkubwa, lakini yote kwa yote tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kama ipo ipo tu. Akiandika Mandonga mtukazi, hashtag Mandonga, akimtagi Shabani Kaoneka. Na watu mbalimbali katika video hiyo aliyoweka wakija katika comment kutoa maoni yao kwa kile ambacho amekizungumza na kukiandika bondia Karim Mandonga. Kumbuka mabondia hawa walikutana Songea mkoani Ruvuma, na Shabani Kaoneka akaweza kumchapa bondia Karim Mandonga kwa TKO. Sasa mabondia hawa nikwambie tu, Shabani Kaoneka yeye kwa upande wake amecheza jumla ya mapambano 32. Ni bondia mzoefu huyu, lakini katika mapambano ya 32 mapambano 9 ameshinda, huku 6 akishinda kwa KO. Lakini pia amepigwa mapambano 16, mapambano 8 akipigwa kwa KO. Ametoka draw mapambano 7. Ni bondia wa nusu nyota huyu. Kwa hapa nchini Tanzania ni bondia nambari 12 kati ya mabondia 31. Kidunia ni bondia wa 697 kati ya mabondia 1334. Ana umri wa miaka 26 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Lakini kwa upande wa bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga, yeye amecheza jumla ya mapambano 5 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec ambao wamerekodi mapambano hayo. Kati ya mapambano 5 ameshinda pambano moja, amechapwa mapambano 3, tena yote akichapwa kwa KO, lakini pia ametoka sare pambano moja. Ni bondia nambari 22 kati ya mabondia 32 kwa hapa nchini Tanzania. Kwa dunia ni bondia wa 1139 kati ya mabondia 1494. Ana umri wa miaka 43. Sasa kutokana na hicho alichokiandika bondia Karim Mandonga kama kumjibu bondia mwenzake Shabani Kaoneka, watu mbalimbali walikuja katika sehemu ya comment na kutoa ushauri wao na maoni yao kwa kile ambacho amekiandika bondia Karim Mandonga. Wa kwanza kabisa kucomment katika posti hiyo, naona mtu maarufu huyu ni Diva the Boss ambaye ameandika Mandonga njoo la vidavi, akimtagi. Haya, wengine pia wakimjibu Diva hapa wanasema unataka ukorofi tu Diva. Diva yani ujue huyu da atakuwa amazing sana, hatari. Wengine wakijibu hivyo. Mtu kazi anaitwa Ok Martin akiandika hivyo. Mandonga kama Mandonga superstar akiandika Juma Lokole katika posti hiyo. El Malik Beti akiandika hekima, akimaanisha hekima kwa kile ambacho amekijibu Karim Mandonga. Na habari kubwa naiona hapa posti pia ama comment pia ya Shabani Kaoneka mwenyewe akijibu, sawa ndugu yangu, ila safari hii mazoezi upige kwa mwendo kasi, yani upige vizuri. Na wengine pia wakicheka kwa kile ambacho amekiandika bondia Shabani Kaoneka. Haya, Sawa, mbona na wewe umekuwa maarufu sana, yani ukimtaja Mandonga lazima na wewe utajwe. Shabani Kaoneka akimaanisha hivyo, akimtagi Shabani Kaoneka hapa anaitwa Prince Kidoti akimwambia Shabani Kaoneka, Kaoneka Simba Day akimtagi hivyo. Mwingine akimwandikia Shabani Kaoneka, unakuwa maskini kwa sababu wewe ni kolo, akiweka na vialama vya kucheka na kumtagi Shabani Kaoneka. Sawa, tumia ngumi zako ama nguvu zako kuupinga umaskini, anaitwa Bori Mane akimtagi Shabani Kaoneka. Mwingine anasema kwamba safari hii mwache Mandonga ashinde, ukimpiga tena ndio utazidi kuwa maskini, hata buku inakupiga chenga shegi wangu, akimtagi pia Shabani Kaoneka kwa kile ambacho amekiandika. Watu mbalimbali kama nilivyokuambia wakiandika katika maoni yao katika page hiyo ya Instagram ya bondia Karim Mandonga. Mwingine aliandika ujumbe wake hapa ni Rashidi Bakari ambaye anasema mapema tu wamekaa Mandonga msimu huu tunawapiga nje ndani. Umeongea kikubwa sana bila chuki, safi bro, akimaanisha ujumbe wa Karim Mandonga. Anaitwa Dani Wiri Outfit. Atulie Tim Mandonga, bado tupo katika maombi, atashindwa na atashangazwa zaidi, ameandika Bazokie akiandika katika ujumbe wake huo. Mandonga mtu kazi, atapigwa mtu ndonga kama ngoma, ameandika anaitwa Official Fleba. Huo ni msemo wa Karim Mandonga kwa sasa, akisema kwamba bondia atakayefuata atapigwa kama ngoma. Bondia Karim Mandonga amekuwa akijitamba hivyo kwamba bondia atakayefuata kwa sasa atapigwa kama ngoma. Bora hata akaongea akapata followers kidogo, maana alikuwa na 200 kafika 50,000. Anaitwa nani? Anaitwa Nash Sultana akiandika katika ujumbe wake. Yeye alikuwa anakukanda tu toka raundi ya kwanza mpaka raundi ya 4, hajui kama anakutengenezea hela. Anaitwa Mtechali huyu akimwandikia bondia Karim Mandonga katika page hiyo ya Instagram mara baada ya kuandika ujumbe huo. Mjini nyota usipigane tena naye, ana wivu yule, ana hasira alizonazo atakuwa, maana maadili unabeba wewe mjini nyota, akiandika hivyo. Huu ujumbe alioandika mjini nyota anaitwa Shontel Ha akiandika hivyo. Sawa. Wengine wanasema kwamba Mandonga boy for life, anaitwa Rede. Bongo ndio nchi pekee inayotoa support kwa ujinga kuliko issue zingine. Mi nipo kwa Kaoneka bumper to bumper, akiandika anaitwa Luka Kutesha huyu akiandika ujumbe huo. Fanya kazi atajua mwenyewe, wewe ni mwananchi, yeye ni mnyama, alalamike miti porini. Ameandika hivyo, akalalamikie miti porini, ameandika hivyo. Anaitwa Binti Sulemani Lift Time, anajiita hivyo. Na mwingine wa mwisho kwa wakati huu anasema, anaitwa Boya huyu Kaoneka, wivu tu unamsumbua. Kwanza kinachomfanya wewe upate maarufu ni maongezi na uchangamfu wako. Sasa yeye alitaka aitwe wapi kwa uongeaji huo, kama akiandika ujumbe ambao bila shaka ni wa manunguniko na ujumbe ambao ni mkali kidogo, niweze kusema hivyo. Songa mbele Karim Mandonga, amemwandikia Grace Joseph. Wengi wameweza kuandika na kutoa maoni yao kwa kile ambacho amekiandika hii leo bondia Karim Mandonga, kutokana na kile ambacho amekiweka katika posti yake ya Instagram, akimuonesha bondia Shabani Kaoneka akitoa malalamiko yake kwa media na kwa wadau kutompa sapoti kuliko anayopata yeye, yani Karim Mandonga. Nini mtazamo wako kwa hiki ambacho umekisikia hapa juu ya maneno haya ya Karim Mandonga? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia nikusihi tu utufuate katika Facebook, Instagram na Twitter. Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. TZ.